Matangazo haya kupitia channel yetu ya Geita Catholic Diocese Online.
Endelea kuangalia channel yetu ya The Geita Catholic Diocese Communications, ukiletewa na mimi mtangazaji wako Padre Salvatore Magangila, na kusihi usiache kulike katika channel hii, usiache kusubscribe na usiache kucomment.
Naibu Waziri Mkuu Dotto Biteko ameipongeza hospitali ya Misheni Sengerema kwa kupata jengo jipya la huduma za upasuaji theater, huku akiutaka uongozi wa hospitali hiyo kulitumia vizuri jengo hilo na miundombinu yake liweze kuwafaa wakazi wa Sengerema na Watanzania kwa ujumla. Mheshimiwa Dotto Biteko ambaye pia ni waziri wa nishati ameyasema hayo wakati akizindua jengo hilo na kuweka jiwe la msingi kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika hafla maalumu iliyotanguliwa na misa takatifu katika parokia ya Bikira Maria Afya ya Wagonjwa Sengerema. Misa hiyo iliongozwa na Mhashamu Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Mwanza Renatus Nkwande wakishirikiana na Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Songea Damian Dallu, Askofu wa Jimbo la Geita Mhashamu Flavian Kasala pamoja na mapadre wa Geita, watawa na waamini mbalimbali. Mheshimiwa Biteko amewahimiza uongozi wa hospitali ya Sengerema iliyo chini ya Jimbo Katoliki la Geita kulitunza vizuri jengo jipya la upasuaji na kutumia kwa uangalifu vifaa vyake vya kisasa, kwani jengo hilo limeleta heshima kubwa katika hospitali hiyo ya kanisa na jimbo la Geita ambayo kwa muda mrefu imekuwa ni hospitali teule ya wilaya ya Sengerema.
Nataka niwaombe watu wa Sengerema na sisi wote, na kwa kweli Baba Askofu, na hili tutaomba endelee kutusaidia. Kama kuna wenzetu wamejitoa fedha zao kuja kutusaidia sisi kujenga jengo hili, na kwa kweli wajibu wa kujenga jengo hili ulikuwa wa kwetu sisi. Tungejenga kwa namna yoyote ili watu wetu waweze kupata huduma. Wamejinyima wao kiasi walichonacho zaidi ya bilioni 5, wamejinyima kwa ajili ya kuja kuwekeza hapa kwa ajili yetu sisi. Na mimi na hakika inawezekana asitokee kabisa kati ya wafadhili wale waliotoa hizi fedha akaja kutibiwa hapa. Tutatibiwa sisi kutoka Kigoma na Kagera, na wakati wote, wakati wa COVID amezungumza Mheshimiwa Tabasamu, wakati ule hospitali hii ndio ilikuwa mahali pa kupumzikia. Wagonjwa wanapotoka upande wa magharibi wanapelekwa Mwanza, wakifika hapo mtungi wa gesi umeisha njiani. Hii ndio ilikuwa stopover, kila mtu alikuwa anapata huduma mahali hapa. Itakuwa aibu sana wakirudi baada ya miaka kadhaa wakute majengo haya yamechakaa. Umetuwekea sola nzuri, nimeambiwa pale umeme unaotosha hapo kwa ajili ya kuendesha mitambo yote wameweka kwa njia ya sola. Itakuwa aibu sana miaka miwili mitatu ijayo wakirudi hapo wakute vifaa hivi vyote vimeharibika. Itakuwa aibu sana kiu yao ya kuona watu wanatibiwa hapa na kupona pageuke hapa kuwa mahali ambapo watu wanapakimbia. Tunatamani aibu hiyo Mungu atuepushe. Tutunze vifaa hivi, tutunze majengo haya na tuwape moyo wakati mwingine na wengine wapate nguvu ya kuja kutusaidia pale ambapo inahitajika. Kwa wafadhili wetu tunawashukuru sana sana kwa mchango mkubwa mlioufanya. Tunaamini kuwa hamkufanya kwa sababu mnavyo vingi, lakini kwa sababu ya moyo wa utoaji. Na sisi tunatamani siku moja tuwe na cha kutoa kwa wengine. Yeye atoae ni bora zaidi kuliko anayepokea.
Mheshimiwa Biteko, awali mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda amemshukuru naibu waziri Dotto Biteko kwa niaba ya Rais Samia Suluhu Hassan kama serikali kwa kuupatia mkoa wa Mwanza kiasi cha fedha shilingi trilioni 1.02 za mfuko wa maendeleo katika sekta ya afya, na kwa kufanya hivyo amesaidia huduma za kiafya mkoani Mwanza kuendelea kwa ufanisi.
Ninawashukuru waheshimiwa wahashamu maaskofu kwa ushirikiano wao mzuri, wana Sengerema, lakini nikuhakikishie mkoa wetu ni salama. Lakini pia tuishukuru serikali ya Rais Samia, na wewe ukiwa naibu waziri mkuu, mtendaji mkubwa kabisa wa serikali, kwa kuleta fedha katika mkoa wetu za maendeleo. Kwa kipindi cha mwaka 21/24 serikali ambayo wewe ni mtendaji mkuu imetupatia fedha shilingi trilioni 5.6 kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo. Lakini katika sekta ya afya peke yake tumepata trilioni 1.02 kwa ajili ya miradi ya sekta ya afya.
Lakini katika mkoa wetu tunaendelea na zoezi kubwa kabisa linaloendelea sasa ni uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo tunaendelea na maandalizi ya uchaguzi kwa kuzingatia maagizo ya Rais ya 4R, uchaguzi uwe huru na wa haki unaozingatia misingi ya utawala bora kupitia 4R ambazo Rais amekuwa akizielekeza.
Awali Mhashamu Baba Askofu Flavian Matindi Kasala alieleza kuwa mradi huo wa jengo jipya la upasuaji yani theater uliofadhiliwa na kundi la Waholanzi ambao ni marafiki wa Sengerema umeambatana na msaada wa vifaa vyote vya kisasa vya upasuaji, ambapo madaktari bingwa wataweza kufanya kazi zao kwa ufanisi mkubwa bila kutegemea hospitali nyingine.
Hospitali hii ina umuhimu wake kwamba pamoja na kwamba iko Sengerema, ni hospitali ambayo imekuwa na faida kubwa kwa watu wa Geita, watu wa Kahama, watu wa Buchosa, Bukoba na Kigoma, kwa sababu hata wanaposafirisha wagonjwa hapa pamekuwa ni mahali ambapo wanaongeza nguvu ya kuweza kumfikisha mgonjwa kule Bugando. Na ndio maana kiu yetu ilikuwa ni kwamba pengine si lazima wakimbie Bugando, tungeweza kuipandisha hadhi hospitali hii, lakini kwa ushirikiano daima na wilaya, ushirikiano na wizara, ili baadhi ya kesi za kwenda Bugando zikaweza kuhudumiwa hapa. Na ndio maana tumeweza kuweka jengo kama hili na vifaa hivyo ambavyo nadhani Bugando mnaweza mkakubali kwamba baadhi ya mambo makubwa makubwa sasa tunaweza tukayafanya hapa, sanjari na juhudi tulizonazo za kuendelea kuongeza wataalamu kwa ajili ya huduma mabingwa na pengine kufikia katika huduma bobezi.
Naye mbunge wa jimbo la Sengerema Hamisi Tabasamu amempongeza daktari bingwa wa upasuaji wa hospitali hiyo ambaye pia ni mganga mkuu mfawidhi wa hospitali ya Sengerema Dr. Mary Jose kwa sadaka kubwa ya kujitoa maisha yake yote kunusuru maisha ya Watanzania wanaotafuta huduma katika hospitali ya Sengerema. Ndugu Hamisi Tabasamu amemtaja Dr. Mary Jose kuwa ni miongoni mwa madaktari wanaostahili tuzo ya utumishi bora, hasa kwa kupigana kufa na kupona, hasa kipindi cha janga la corona walipohakikisha wagonjwa wote wanapata huduma ya oksijeni na hivyo kupelekea kuokoa uhai wa wagonjwa wengi.
La kwanza namshukuru sana Dr. Mary Jose. Dr. Mary Jose, jamani mpigeni makofi huyu dokta. Nafikiri katika watu wanaotakiwa kupewa zawadi ya utumishi bora wa mwaka, yani wa nusu karne, basi mama anatakiwa kupewa nafasi kubwa sana. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, nimehangaika naye katika corona. Huwezi kuamini, tulikuwa tuna mitungi 10, mitungi 5 inakwisha, mitungi 5 inapakiwa kwenye gari kwenda Mwanza, inaletwa, ananifuata mheshimiwa mbunge, nifanyeje? Ilibidi hakuna jinsi, niingie mfukoni kununua mitungi, nikamkaba mwenyekiti wa halmashauri, mwenyekiti wa CCM wa wilaya, akatoa pesa tukanunua mitungi kwa ajili ya corona, na baadaye nilikwenda kwenye ofisi ya waziri mkuu Majanga, tukapata mitungi zaidi ya 70, tukaokoa wana Sengerema. Pigeni makofi huyu. La pili, familia ya Kamstra. Hii familia ya Kamstra, bahati nzuri Dr. Eric tulikuwa naye hapa na mama yetu Mama Kamstra na vijana wake, na bahati nzuri Meja Songoro kama rafiki wa familia hii, na amekwenda huko Holanzi, amesoma Holanzi na yuko hapa. Lakini la mwisho namshukuru mjenzi mkandarasi, ametutendea haki Fortis Safari kwa kazi. Mimi nilikuwa nakuja hapa kukagua na kazi ni nzuri. Sasa Dokta Naibu Waziri Mkuu, umesikia malalamiko haya, amezungumza kwa upole wa hali ya juu Baba Askofu. Nimekwenda kwenye vikao na ndio maana amenisimamisha hapa kusema Tabasamu ameplay part katika nafasi hii. Nimeondoka na Dr. Mary Jose, katibu wa hospitali na mwenyekiti wa hospitali hii Baba Paroko kutoka wapi kule Bukoli. Tumekaa wiki nzima Dodoma, ofisi kwa ofisi, mguu kwa mguu. Ndugu yangu Doto, umesoma Sengerema hospitali, Sengerema sekondari, umetibiwa na hospitali hii.
Uzinduzi wa jengo jipya la upasuaji la theater la hospitali ya Jimbo Katoliki la Geita iliyopo Sengerema umeambatana na kuanzishwa kwa mradi wa uzalishaji wa umeme wa nguvu za jua, yani sola, ambao utasaidia kupatikana kwa umeme masaa 24. Na hivyo mratibu wa mradi huo Dr. Colin Muhalanzi amesema mradi huo unahusisha kuwekwa kwa zaidi ya panel 450 zitakazozalisha umeme wa kutosha kutumika sio tu katika theater na huduma nyingine za kompyuta bali hata katika matumizi mengine ya hospitali.
Kwa jina ninaita Dr. Kuni, natoka Uholanzi, nafanya kazi hapa Sengerema Hospitali kwa mwaka moja na nusu tayari. Na naomba niendelee kwa Kiingereza, ni kwa mimi ni bora zaidi kuelewa kila kitu cha mradi tunao fungua leo. So today we're having the inauguration of the solar project here in Sengerema Hospital. It's a project where we have placed around 450 solar panels on the roof of the hospital, and we have installed a very large battery pack to keep the solar run, the, I mean the hospital running on solar energy throughout the day and the night. This project is supposed to last for at least 25 years from now on. And the main goals to organize this project was that since a very long time the hospital is struggling to get a safe and reliable power supply. So up to now we have been running on TANESCO and backup generators, but we have experienced some challenges with that, that the power goes on and off from time to time. And I think as you can understand, that's sometimes a bit difficult, for example, when you are in an operation and the light goes out and the anesthesia machines are not working anymore. But also the power outages are harmful to the sensitive electronic devices that we have, and therefore the cost for repairing damages is quite high.
Mtazamaji, hivi ndivyo lilivyokuwa tukio la uzinduzi na kufunguliwa rasmi kwa jengo jipya la huduma za upasuaji, yani theater, ambalo limezinduliwa na Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dotto Biteko, ambaye pia ni waziri wa nishati na mbunge wa Bukombe. Haya yote yamefanyika hapa ambapo misa takatifu imeongozwa na Mhashamu Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Mwanza Renatus Nkwande, akisindikizana na askofu wa Jimbo Kuu la Songea Damian Dallu, ambaye alikuwa ni askofu wa jimbo la Geita hapo zamani, na amesindikizana na askofu mwenyeji Askofu Flavian Matindi Kasala, na wageni mbalimbali walioshiriki ni marafiki wa hospitali ya Sengerema kutoka Uholanzi, ambao kwa kushirikiana na Simba Health na shirika la Netherlands wameweza kutoa ufadhili wa jengo hili, na mpaka sasa huduma za upasuaji zinaendelea kuwa na matumaini makubwa kwamba zitafikia ubora unaokusudiwa. Nikiripoti kutoka hapa katika hospitali ya wilaya ya Sengerema, ni mimi Padre Salvatore Magangila wa idara ya mawasiliano Jimbo Katoliki la Geita.
Ndugu mtazamaji, usikose kufuatilia matangazo haya kupitia channel yetu ya Geita Catholic Diocese Online.
Endelea kuangalia channel yetu ya The Geita Catholic Diocese Communication, ukiletewa na mimi mtangazaji wako Padre Salvatore Magangila, na kusihi usiache kulike katika channel hii, usiache kusubscribe na usiache